Strong. Wakati unamuita Mungu na amenyamaza, he is still preparing you. He is still preparing you ahead of tomorrow. Wakati mambo yamekuwa stuck, haziendi, Mungu anakutengeneza. Relax. Oh God, nimeomba sana, nimechoka na maombi, nimefunga na kwa. Wewe hiyo kufunga na kuomba sio shida. Wewe unadhani kufunga na kuomba ndio huduma? Amen. Kuimba sana hapa nadhani ndio huduma, ama kuhubiri more powerful? Hapana. Hizi tunafanya, lakini neema ya tosha ukiwekwewa. Kuna watu wako na mwili ndogo kuliko hata yangu hii. Amen. Na hana huduma. Kuna watu wanaimba kuniliko, lakini hawezi akahubiria watu kama hawa peke yao. Kuna watu wanahubiri smart na kanisa imemshinda kuinua. Amen. Kuna watu wako na pesa lakini biashara inaanguka tu, pesa zinaenda. Akikupa ile loss anapatanga loss, not profit, loss. Utaambia ndugu, kaa na pesa zako, weka pesa kwa benki utulie. Anapata loss mpaka hana roho ya kuweka biashara. Maana aweke hii inaanguka. Aweke, lakini pesa ako nazo. Kuwa na pesa sio biashara. Biashara ukipata upate neema ya biashara na roho ya biashara. Kuna warembo na wana ndoa. Kupata ndoa ni Mungu akupe roho kwa neema. Oh. When God wants to use you. Mary akamwambia Elizabeth, oh, nimekusalimia na mtoto amecheza kwa tumbo. Oh, how happy is that? Naona utazaa mtoto ambayo Mungu yuko na yeye. Na Elizabeth akazaa Yohana, Yohana akakomaa, Yohana akaanza kuhubiri, prepare the way, prepare the way. Amepata roho wakati wazazi wao wamesalimiana. Kuna watu wakikusalimia tu hivi, mimba inatoka kesho na ulikuwa na ujauzito. Imekuwaje? Amekusalimia tu na ujauzito wa miezi 7 unaumwa na imetoka premature na mtoto amekufa. Because kilichomleta akusalimie a transfer power ya miscarriage.